Leo nataka nikupe mbinu ambayo itakusaidia wewe kufahamu kama mtu uliyekuwa naye ni sahihi ama mahusiano uliokuwepo ni sahihi. Kuna maswali 10 nitakupa ya kujiuliza. Sasa haya ni maswali ambayo yatakusaidia wewe kufahamu tu kwamba upo katika mahusiano sahihi ama sio mahusiano sahihi, bila kuhitaji ushauri wa mtu yoyote, bali wewe mwenyewe utapata hayo majibu. Karibu sana, naitwa Mombeki Crispy nini Mbeki TV. Swali la kwanza la kujiuliza ni je, najisikia salama kuwa mimi ninapokuwa na mwenzangu ama nahitaji kuigiza? Maana yangu ni nini katika swali hili? Kuna baadhi ya watu wanaigiza nje na uhalisia wao wanapokuwa na wenzao, katika namna ya kuwa impress ama ya kuwafanya wao wenzao wawaone ni watu wengine ili wapate kuwavutia zaidi. Sio, unielewa? Sasa ukijiona unaigiza nje ya uhalisia wako ili kumfanya mtu akupende kwa sababu unaogopa kuwa wewe halisi, ikiwa unafahamu fika ukiwa wewe halisi huyu mtu hatokupenda, means jibu ushalipata. Hakupendi wewe, anapenda wewe wa kuigiza. Sasa lazima ujiulize, vipi siku ukiwa wewe itakuwaje? Na kuna wakati unaweza ukajikuta unateleza ama unajisahau, unakuwa wewe katika uhalisia na unamuona matokeo yake yanayokuonyesha ni kwamba hampendi yule wewe halisi, anampenda yule wewe wa kuigiza. Sasa inaweza ikawa yeye anadhani yule wa kuigiza ndio wewe, si unanifahamu eh? Kwa unaporudi kuwa wewe anadhani unatoka nje ya wewe, kumbe wewe ndio unajua ukweli, wewe ndio yule ambaye yeye hampendi, anampenda yule wa kuigiza. Sasa haya ni majibu ambayo wewe unaweza ukayapata kwa sababu wewe unajijua zaidi, wewe ni yupi? Wewe ni huyo unayemuonyesha ama wewe ni yule uliyemficha? Sio, unielewa eh? Sasa hapa naweza nikazungumza kwenye nyanja mbalimbali, kuanzia tabia. Kuna watu wana pretending kuwa na tabia fulani mbele za wenzao, lakini kiuhalisia hiyo sio tabia yao, na unajikuta wamejishikilia sana kujitahidi kuigiza mbele ya huyo mtu. Huyo mtu akiondoka, wanaanza kuishi sasa maisha yale halisi ya kwao, wakiamini huyu mtu akiyajua maisha yangu halisi hatonikubali. Sometimes kuna watu wanashindwa hata kutoka bila makeup, kutoka bila wig, kutoka bila kitu fulani. Yani lazima ajipimpo, ajipambe ndo atoke akakutane na mtu, kwa sababu anaamini akienda bila kujipamba yule mtu hatovutiwa na yeye. Sasa maana yake unazidi kuelewa kwamba huyu mtu kumbe amependa ule uongo ama yale maigizo yangu, lakini hajanipenda mimi katika uhalisia. Sasa ukiwa na mtu wa namna hiyo, ama ukiwa mtu wa kuperform, wa kuigiza mbele ya mwenzako na kuogopa kuonyesha uhalisia wako, ukiamini uhalisia wako utamchukiza, ama ukijua tu kabisa kwamba akijua uhalisia wangu hatonipenda, maana yake hiyo ni moja dalili huyo mtu hafai kwako, ama huyo mtu amuendani kuwa pamoja. Kiuhalisia tayari umeshaiona. Sasa hilo ni swali la kwanza, jiulize, je, nakuwa salama ninapokuwa mimi nikiwa na yeye ama inanibidi niigize kumfanya yeye azidi kuvutiwa na mimi? Kama inabidi uigize, hayo sio mahusiano salama. Kama inabidi upretending, hayo sio mahusiano yanayokufaa. Lakini ukiona upo katika mahusiano uko salama, yani uko salama kujiachia, we ni mloo, we ni mbea, we ni muongeaji, wewe ni mtu wa nywele tatu, wewe ni mtu ambaye yani na akakukubali wewe vile ulivyo, then jibu likiwa hilo, basi hayo mahusiano ni mazuri. Twende kwenye swali la pili la kujiuliza. Swali la pili la kujiuliza, je, inapotokea migogoro katika mahusiano yetu, tunapata ufumbuzi katika njia salama na yenye heshima, ama kila inapotokea migogoro inaniacha mimi katika kudhalilika, inaniacha mimi nikiwa katika maswali ya kujiuliza naonekanaje, ama inanidhalilisha, ama inanifanya nionekane vibaya? Lazima hilo ujiulize. Sasa hapo namaanisha nini? Kuna baadhi ya mahusiano kila migogoro inapotokea wewe ndio unaonekana ni sababu ya hiyo migogoro. No matter kosa lile la mwenzako ama liwe tu jambo la kuelewana kikawaida. Mwenzako always huwaga anakuangusha wewe ndio una akili. Yaani mimi najua wewe una akili kabisa. Yaani umeshindwa kufikiria, always wewe ndio unakuwa mtu mwenye makosa. Na wakati wote mtafutaji ufumbuzi wa pamoja katika namna ya kuona tunawekaje vitu sawa. Mara zote yeye anakuwa anasusa akiamini wewe ndio tatizo ama wewe ndio sababu ya hilo tatizo na unatakiwa ulisolve kimpango wako, ama analiacha tu libakie kuwa juu juu. Sasa Sasa ukiona upo katika mahusiano ambayo migogoro ikitokea wote mnakuja pamoja, kama mtakwaruzana mtakwaruzana, lakini katika namna ya kupata ufumbuzi wa pamoja, sio mmoja kumwangushia lawama mwenzake na kumsusia jambo zima. Ukiona mnapatana katika namna hiyo, hayo mahusiano safi sana. Lakini mkiona migogoro inatokea afu unasusiwa wewe, ama wewe kila siku ndo unaonekana wewe ndo tatizo, wewe ndo sababu ya migogoro, yani wewe ni Mswahili sana, wewe hauna akili, yani kila migogoro inapotokea na kudhalilisha na kushusha hadhi yako na kufanya ujisikie vibaya na kufanya uwe mdogo na kudhalilisha, then hayo mahusiano sio salama kwako, ama sio mahusiano sahihi kwako. Twende kwenye swali la tatu. Je, mlengo wenu, mawazo yenu yanaendana kuanzia katika ngazi ya familia, ngazi ya fedha, ngazi ya kibiashara, ngazi ya ndoto, mapenzi ama mahusiano yote kiujumla? Je, yapo katika laini moja? Mna mawazo sawa? Ukiona wewe unawaza kufikiria, unafikiria watoto watatu basi, au watoto watatu ni jambo mlipanga wote kwamba tuwe na watoto watatu, mume wangu ama mke wangu, na wote mkakubaliana. Mume wangu unajua tukijenga nyumba tujenge hii afu tujengee mtu mjengee mama, wote mkakubaliana. Mume wangu katika hiyo kazi unajua 300,000 ukiipata tuiweke hapa, mke wangu hiyo milioni 2 ukiipata tuiweke hapa tu. Yaani mnajikuta kila mnachokiwaza mnakiwaza kwa pamoja na mnaelekea sehemu moja kimitazamo na mawazo. Then jua hayo mahusiano yako sahihi. Lakini ukiona upo katika mahusiano mlengwa wenu umetofautiana kuanzia katika ngazi ya familia, familia yake yake yako yako, katika ngazi ya kibiashara biashara yake yake yako yako, katika ngazi ya kimahusiano yani hamna commitment, hamna chemistry, hamna bond, kila mtu ana maisha yake katika hayo mahusiano yenu, yani hayaeleweki, hamna ndoto za mahusiano, mtaoana lini, mtazaa watoto wangapi, mtafanya nini kwa ajili ya future yenu, hamuongelei kuhusiana na kesho yenu. Ukiona situation mmetofautiana katika hiyo mitazamo, basi tayari jua hayo mahusiano sio sahihi kwako. Lakini ukiona upo na mtu ambaye mitazamo yenu, mipango yenu ipo katika mstari mmoja, it's like a series, kama season, kwamba mwaka huu tutafanya hiki, kesho kutwa tutafanya hiki, yani kila mnachokipanga mnakipanga katika namna ya kujiona mpo pamoja bado, jua nyinyi mnafaa kuwa pamoja. Lakini sio huyu anafikiria kujenga nyumba yake, huyu anafikiria kununua kiwanja chake, huyu anafikiria watoto wawili, huyu anafikiria watoto watano, huyu anafikiria akipata hela asafiri aende Ulaya, afikiria hata atakuacha wewe vipi hapa, huyu anafikiria mimi nikipata kazi niende Dubai. Yaani mnajikuta mpo tu kwa sababu ya muda huu mpo, lakini in the future hamjioni mkiwa bado mpo pamoja. Sasa ukiona upo na mtu ambaye hamjioni mkiwa pamoja hivyo, hamshirikiani, hamui na malengo sawa, mitazamo sawa, basi hayo sio mahusiano sahihi kwako, wala uhitaji ushauri wa kuweza kufahamu hilo. Swali la nne la kujiuliza, je, unajisikiaje unapowaza miaka 10 baadaye pamoja ama miaka 5 baadaye? Je, unajisikia amani unapowaza miaka 5 baadaye ya pamoja au miaka 10 ya baadaye, ama unajisikia mawazo ama mkanganyiko kutoelewa miaka 10 baadaye mtakuwa wapi ama mtafanya nini? Ukiona unajisikia amani unapofikiria miaka 5 ya baadaye pamoja ama miaka 10 baadaye pamoja na ukawa na picha nzima, then hayo ni mahusiano sahihi sana kwako. Lakini ukiona hata uifahamu mwakani kama mtaendelea kuwa pamoja, hiyo ni ishara pia ya hatari. Yaani kwamba ukiulizwa leo miaka 5 mnajiona wapi na mwenzako, huoni popote yani. Huoni popote, huoni kama kuna ndoa, huoni kama kuna watoto, huoni kama kuna upendo. Yaani uelewi, wewe unachokielewa hiki kinachotokea sasa hivi. Pengine hata ya kesho pia huwezi kuyafahamu ama kuyatabiri na mwenzako. Nafahamu wewe sio Mungu, huwezi kuijua kesho, lakini kuna ile namna ya maisha ya leo mnayoishi, mipango mnayokaa mnaongea, kuanzia swali la kwanza nilokuambia hadi la sasa hivi, linaweza likawa limekutengenezea picha ya at least kwa shumu tuna wakati mzuri miaka 5 inayokuja, miaka 10 inayokuja. Sasa wewe jiulize, unajiona wapi miaka 5 inayokuja na wewe mwenzako, ama miaka 10, au ndo haitofika hata miezi 3? Jiulize hilo swali, na ukijiona unajisikia amani unapoifikiria miaka 10 5 ya baadaye, basi hayo ni mahusiano sahihi. Lakini ukiona unakosa amani, unakuwa na mkanganyiko wa mawazo, kutoelewa miaka 10 mtakuwa pamoja, mtakuwa mshaachana, itakuwa nini, itakuwa nini, hauna majibu sahihi, basi hiyo ni ishara pia pekee ya kujiuliza hayo mahusiano yako yana matatizo ama haupo katika mahusiano sahihi. Swala la tano la kujiuliza, je, wewe ni mtu uliokamilika unapokuwa na wao ama ni mtu usiyetosha? Ni mtu nusu, ni mtu bado hujakamilika ukiwa nao. Ushanifahamu? Ndio hii nishaisema kwenye hatua kama swali la kwanza au la pili.
Kuna watu una date nao lakini unajisikia kama hautoshi kwao. Yaani unajiona kama da, yani kwamba huyu haendani na mimi. Huyu anafaa apate mwanamke mwingine mzuri mwenye kazi yake. Na hiyo sio kwamba unaifikiria wewe tu kutoka katika akili yako, lakini mazingira ama namna mnavyoishi na mwenzako ndio anakutengenezea wewe hayo majibu ya kudhani kwamba uendani naye, yeye hafai kuwa na wewe, hakuchukulii vizuri, hafurahii kampani yako. Kwa hiyo ukijiona hivyo kama hautoshi kwake, sometimes yeye sehemu zake anazotoka sio sehemu zako, watu wanaokutana naye anao sio watu wako, mambo anayoyawaza yeye sio unayowaza wewe. Yaani unajikuta kama hautoshi tu, kila unapokuwa naye unajiona kama hujakamilika, unajiona kila dakika kama umekosea, si unanielewa? Ukiwa katika mazingira ama katika mahusiano yenye mazingira hayo, maana yake hayo sio mahusiano sahihi kwako, yana dalili zote za kwamba hayo mahusiano hamtoweza kufika mbali. Nadhani ushawahi ku experience, upo na mtu kila unalolifanya unakuwa kama unakosea kwake. Ah, unafanya nini hivyo? Ah, nani kwamba ufanye hivyo? Ah, yani unajikuta kabisa kwamba ni huyu watu zake ni classic. Mimi mbona sio classic, mimi mtu wa Uswahilini? Ama watu zake wa Uswahilini, mimi ni classic. Mbona mimi kama, yani unajikuta au match, yani hauendani, unajikuta kama hujakamilika kufit kuwa na yeye. Sasa ukiona umekosekana huo, maana yake sasa hiyo chemistry ninayoizungumzaga haipo, ama hiyo bond ninayoizungumzaga haipo. Kuna uwezekano mkawa mmepishana kikubwa sana kimaisha, labda mwenzako ana maisha mazuri, maisha expensive, wewe una maisha ya chini, lakini mnapokutana pamoja haujisikii huo tofauti, kwa sababu yeye yuko tayari kushuka kwako ama wewe uko tayari kupanda kwake na mkaishi maisha mazuri. Lakini inapokuwa wewe una maisha fulani na yeye ana maisha fulani, afu mkikutana bado mna struggle kwamba wewe inabidi ujilazimishe upande uwe kama yeye ama yeye ashuke uwe kama, yani ana struggle kupata hiyo level, then hayo mahusiano hayana dalili nzuri ya kudumu ama ya kuwa ya kugrow. Kwa hiyo hilo ni swali la tano la kujiuliza. Je, unajisikia mkamilifu unapokuwa naye ama unajisikia haujakamilika unapokuwa naye? Swali la sita la kujiuliza, je, unayaamini maneno anayokuambia kutokana na matendo yao yanaendana na maneno hayo, ama unayaamini maneno anayokuambia kwa sababu unawapenda ila matendo hayaendani na maneno yao? Hili ni muhimu sana. Unayaamini maneno yao kwa sababu yanaendana na matendo yao, ama unayaamini maneno yao kwa sababu unawapenda ila maneno yao hayaendani na matendo yao? Wapo watu wanakuambia wanakupenda kila siku, nakupenda siwezi kukuacha, lakini matendo hayazungumzi nakupenda siwezi kukuacha, kwa sababu kila siku anakukosea na anafanya vitu vya hatari ambavyo ni wewe tu unaamua kumsamehe, lakini kiuhalisia pengine ilibidi wewe ushamwacha. Sasa lazima uwe mkweli wa nafsi yako. Hapa ndo kila siku nasemaga, mtu anakuja kwangu kuniambia mimi nina mwanaume wangu ama nina mwanamke wangu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, mimi sijui kama kweli ananipenda. Seriously? Kafanya matendo ambayo ndio yanaleta matokeo na majibu halisi kuliko maneno. Matendo unayaona, lakini unasema haujui kama anakupenda ama hakupendi. Na anaweza akafanya matendo mabaya afu akaja kwako akwambia nakupenda, nisamehe. Ukaamini maneno kuliko matendo. Sasa hili ni swali zuri na inabidi uwe mkweli wa nafsi yako. Wakati mwingine watu wanakubaliki kusamehe ama wanajidanganya wanapendwa kwa ajili wao ndo wanapenda, sio wanapendwa. Yaani mtu anakufuata amekukosea, anakwambia nakupenda, unakubali kuamini maneno yake kwamba da ananipenda, atakuwa kateleza tu. Sio uhalisia kwamba kweli anakupenda ama unaamini maneno, bali ni kwa sababu unampenda, hautaki kukubali ukweli hakupendi, unaamua kuamini uongo wa yeye kusema anakupenda. Kwa hiyo kuwa mkweli, utapata majibu halisi kama huyo mtu kweli anakupenda. Kwa hiyo hili ni jambo la sita muhimu sana. Tazama, unayaamini maneno yake kwa sababu yanaendana na matendo, ama unayaamini maneno yake kwa sababu unampenda sana ila hayaendani na matendo yake? Ukiona maneno yake hayaendani na matendo yake, then hayo ni mahusiano hatari, sio mahusiano sahihi. Ila kama unaamini maneno yake kwa sababu yanaendana na matendo yake, then upo katika mahusiano sahihi. Swali la saba la kujiuliza, je, unajiona kama nyinyi ni washirika wazuri ama kuna mmoja anatumia nguvu kubwa zaidi? Sasa washirika wazuri tuzungumzie katika balance. Mfano, tukiwa na balance nzuri, ina maana huku uzito unaleta na huku uzito unaleta, tunakutana katikati. Alafu kuna ile hali ya kwamba kuna mmoja ndio anatumia nguvu kubwa sana kuyafanya mahusiano yawepo. Sasa mahusiano yaliokuwepo, uliokuwepo wewe, je, ni wewe tu ndio unatumia nguvu kubwa kuyafanya mahusiano yaendelee kuwepo, ama ni yeye tu anatumia nguvu kubwa kuyafanya mahusiano yaendelee kuwepo, ama ni wote kwa pamoja mnatumia nguvu kubwa kuyafanya mahusiano yaendelee kuwepo?
Kama ni mmoja ndo anatumia nguvu kubwa kufanya mahusiano yawepo, basi hayo sio mahusiano sahihi, ama ni jambo la muda tu, mtakuja kuachana, kwa sababu huyo mmoja anayetumia nguvu kubwa kufanya mahusiano yawepo anaweza akachoka. Lakini kama wote wawili mnatumia nguvu kubwa, mnawekeza muda, nguvu, mawazo, akili, basi jua hayo na mahusiano sahihi. Hilo ni swali la saba la kujiuliza. Swali la nane, kama hakuna kitu kitakachobadilika kwa huyo mtu, je, utaendelea kumpenda? Utaendelea kuwaza naye kuhusiana na maisha yenu ya baadaye pamoja bila kujali hakuna kilichobadilika? Sasa hapa kwenye kilichobadilika namaanisha pengine hajafanikiwa mpaka saizi, yaani bado hajafanikiwa na hatofanikiwa hata kesho. Atakuwa ni mtu huyo tu wa Mission Town, hatakuwa na hela. Bado utaendelea kumpenda au kuwa naye, ama utabadili maamuzi? Ama inaweza ikawa hatobadilika, hatobadili tabia zake mbaya hizo, bado utaendelea kumpenda na kuwaza naye future, ama utamwacha? Kwa waza katika hilo eneo. Pengine ana tabia sana mbaya. Fikiria kama hajabadili hizo tabia mbaya, utaendelea kuwa naye? Utaendelea kumpenda? Hii itakusaidia wewe kukupa hitimisho ama kikomo cha wewe kusema nitavumilia mpaka wapi. Hii nayo pia nzuri sana, kuwa na kikomo cha kusema kwamba kama hajabadilika hapa, basi mimi siwezi kuendelea naye. Maana yake inakusaidia wewe pia kufanya maamuzi kwa wakati sahihi, tofauti na kuwa random ile, bwana tutaangalia tu, Mungu atasaidia, atabadilika tu, labda akinioa atabadilika, anakuoa abadiliki, labda nikizaa naye atabadilika, unazaa. Kwa unajikuta unafikia tu umekata tamaa, unataka kumwacha, umeshapoteza vitu vingi katika maisha yako. Ama bwana atafanikiwa, hapendi kazi, lakini ipo siku atafanya kazi, mtu apati kazi. Hata ipo siku atapata hela, apati hela. Mwisho hata pakulala mnapakosa wote. Wote mnakuwa wahangaikaji. Kwa hiyo lazima pia uweze kufikiria, je, haya ambayo natamani yabadilike ili tuweze kuishi kwa amani ama kuishi kwa furaha, kuishi maisha mazuri, yasipobadilika nitaendelea kumpenda? Nitaendelea kuwa naye? Ukiona yasipobadilika hautampenda, then hiyo ni dalili mbaya. Ukiona yakibadilika utampenda, then hiyo pia ni dalili mbaya. Kwa both sides zinaweza zikafanya kazi, inategemea na kitu gani unachotaka yeye habadilike. Sawa, lakini nimekupa swali la kujiuliza ili pia na wewe ujiwekee mipaka ama kikomo cha uvumilivu, si ndio? Hilo ni swali la nane la kujiuliza. Na hii ya nane nimekupa kwa sababu unaweza ukawa na mtu sio kwa sababu unampenda leo, bali unampenda mtu wa kesho. Unajua saikolojia iko hivyo. Kuna wakati mtu wa leo humpendi, ila kwa sababu unahisi huyu mtu bwana, huyu nahisi kama kesho yake itakuwa nzuri, kwa acha nivumilie hapa hapa. Unampenda mtu wa kesho. Sasa hiyo ni mbaya, kwa sababu unaweza ukampenda mtu wa kesho sio wa leo, alafu ukasubiri muda mrefu, ama ukajipotezea muda wewe, ama ukampotezea muda mwenzako. Mwenzako anahisi huyu ni wa kufa na kuzikana, wa shida na raha, kumbe unasubiri zile raha tu. Raha zikikosekana unakimbia. Kwa hiyo hii pia ni nzuri. Mpende mtu leo na uiangalie juu ya kesho, sio mpende mtu wa kesho. Wapo watu, wapo na wanaume wana tabia mbaya, wanaume wenye wasiowapenda, lakini wanaamini kesho atabadilika. Kwa hiyo ampendi mwanaume wa leo, anampenda wa kesho. Na wanawake wengi wapo katika hii situation. Yaani ukimwambia unampenda nini mwanaume wako, ajui. Kwa sababu anafanywa kila kitu kibaya, anapigwa, anafumania, anafanya kila kitu kibaya mwanaume anakifanya. Ukimuuliza unampenda nini mwanaume wako, hajui. Maana yake huyu mtu ni yule mtu anaishi kwenye imagination kwamba ipo siku nitapata furaha na huyu mwanaume, kwa sababu kuwa naye tu mimi najisikia amani. Sasa huu ni ufungwa wa kifikra. Kwa gagavua vizuri hapo, unampenda mtu wa kesho ama wa leo? Akibadilika utaendelea kumpenda ama utamwacha? Ama asipobadilika utaendelea kumpenda ama utamwacha? Jiulize hilo swali, litakupa majibu mazuri sana. Swali la tisa, je, unamheshimu ama unampenda? Hapo kuna tofauti hapo. Kuna ile hali ya kwamba unaweza ukawa unampenda mtu mwingine, ila wewe unamheshimu kwa sababu ndo anakuhudumia, ndo anakutunzia familia yako, yaani ndio kila kitu kwako katika maisha, ila umpendi. Kwa unamheshimu tu kutokana na ana provide vitu vingi katika maisha yako. Ama unampenda pamoja naye ana provide vitu. Lazima ujiulize, kwa sababu unaweza ukaa katika utumwa wa mapenzi ukadhani unapenda sana, kumbe njaa zako ndo zinakufanya uwepo katika hayo mahusiano, lakini hauna mapenzi nayo. Kwa hiyo jiulize, unamheshimu ama unampenda? Then jibu utakalolipata pia litakusaidia wewe kukuonyesha upo katika mahusiano ya aina gani. Swali la 10 na la mwisho la kujiuliza, je, unapata picha gani miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, Pamoja. Hiyo picha unayoipata inakufanya uwe na shauku ama inakupotezea tumaini, ama ni shauku ambayo unadhani hata ukimwadisia yoyote atafurahia ama ataiona kesho yako ni bora, ama unaamini ukimwadisia mtu atakusikitikia. Kuwa muwazi, unaiona wapi miaka 10 pamoja? Kuwa muwazi, unapoifikiria miaka 10, miaka 5, unakuwa na shauku ya kuifikia hiyo miaka ikiamini kwamba wao itakuwa ni miaka mizuri sana kwetu yenye furaha, na itakuwa ni miaka ambayo hata ukimwadisia mtu atajisikia wow, kweli mtakuwa na mahusiano mazuri, kweli mtakuwa na mapenzi, jamani nyinyi nawaoneni mbali. Yatakuwa ni mahusiano ya hivyo, ama itakuwa ile mahusiano mtu ukimwambia anasema da, nakuonea huruma mamangu. Umeingia kwenye matatizo. Yaani mtu anakuonea huruma kwamba hiyo miaka 10 ndio utazidi kuteseka. Sasa niambie, unapoiwaza miaka 5, miaka 10 na wewe mwenzako, kitu gani kinakujia ama picha gani inakujia katika mawazo yako? Unadhani utakuwa ushakongoloka zaidi? Unadhani utakuwa ushafubaa zaidi? Unadhani utakuwa ushateseka zaidi? Ama unadhani utakuwa umefurahi zaidi? Yes, sasa leo nilikuletea hayo maswali 10 ya kujiuliza ambayo yatakupa majibu ya kuweza kufahamu kama upo katika mahusiano sahihi ama haupo katika mahusiano sahihi. Sasa haya ni maswali ambayo ukiyajibu vizuri wala uhitaji ushauri wa kujua kama upo na mtu sahihi ama sio mtu sahihi. Mwenyewe utapata majibu kwa sababu wewe ndo unajijua kuliko hata mimi mshauri. Wewe ndo unajua ukweli kuliko hata mimi mshauri. Kuna mambo utaniambia, kuna mambo utanificha, lakini wewe utajiambia kila kitu kwa uwazi na ukweli. Nadhani hii video imekusaidia na haya mambo 10 yataenda kukusaidia katika maisha yako. Kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube ya Mbeki TV, naomba ufanye hivyo kwa sababu utakuwa hupitwi na masomo mengi mazuri kama haya na yatazidi kuboresha mahusiano yako. Hadi wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Mombeki Crispin. Bye bye.